Halo, mambo vipi mwanafamilia wangu popote pale ulipo, assalamu alaikum, nikukaribishe tena Binti Awadhi YouTube channel. Na leo hii tunaangalia faida chache za karafuu. Kwanza kabisa, karafuu hutumika kama kiungo cha chakula na pia ni dawa muhimu kwa binadamu. Karafuu ina uwezo wa kusaidia magonjwa mengi na zifuatazo ni faida chache za karafuu. Kwanza kabisa, karafuu ni tiba nzuri kwa wenye pumu na wanaobanwa na kifua. Karafuu ukichanganya na mafuta ya zaituni, olive oil, inasaidia kukuza nywele. Pia karafuu kuhifadhi mchele usiliwe na wadudu. Karafuu inasaidia mno kwa wanaohitaji kushika ujauzito. Karafuu inapunguza maumivu wakati wa hedhi. Karafuu pia huweka harufu nzuri ya kinywa. Karafuu pia inapunguza maumivu ya jino. Karafuu ni dawa ya kufukuza wadudu. Karafuu inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Karafuu pia ni nzuri kwa kumsinga mume au wewe mwenyewe. Karafuu huondoa bakteria na fungus. Karafuu ni tiba na kinga ya uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Karafuu ni tiba ya kuziba kwa mirija. Karafuu husaidia usagaji mzuri wa chakula tumboni. Karafuu ni tiba nzuri kwa maumivu ya tumbo. Pia tumbo kujaa gesi, kuwa na kiungulia, karafuu inasaidia sana. Na pia karafuu pia hutumika kwenye vyakula mbalimbali, mfano nyama, biriani, pilau, mchuzi, hata kwenye chai, maziwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida chache za karafuu. I hope utakuwa umefurahi na utakuwa umependa, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama bado hujasubscribe channel yangu, ninakuomba sana ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe ili pindi tu ninapotuma video zangu mbalimbali uweze kuzipata kwa wakati. Na endapo utahitaji kujua kwamba matumizi inakuwaje, usisahau kucomment hapo chini, na pia usisahau kushare na wengine wajue faida za karafuu. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukaribishe tena wakati mwingine hapa hapa Binti Awadhi Channel. Asante.